Naomba nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazoendelea kuzifanya ambazo zinaisaidia serikali yetu kupata mapato, lakini pia na ninyi kuendesha familia zenu. Tulipokea malalamiko kwa baadhi ya wananchi wa eneo hili kwamba kuna shughuli zinazoendeshwa za uchimbaji wa madini kwenye makazi ya watu. Sasa na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuwasikiliza wananchi, lakini pia serikali inafanya kazi kwa kufuata utaratibu na sheria kwa mujibu wa katiba ya nchi. Zipo ngazi za serikali za mamlaka za chini. Tuna watendaji wa vijiji, tuna watendaji wa kata, tuna tarafa, lakini pia tuna wilaya na ngazi nyingine za juu. Baada ya kupokea malalamiko yale, mimi na wenzangu tuliiagiza ngazi ya tarafa kufuatilia malalamiko hayo, na wenzetu wa tarafa wakatueleza kwamba wamefanya hivyo na hatua walizochukua, lakini bado tukaendelea kupokea malalamiko. Kwa na sisi kama wilaya tukajiridhisha pasi na shaka kwamba inawezekana wananchi wetu waliolalamika bado hawajaridhishwa na hatua zilizochukuliwa na viongozi wetu wa tarafa. Kwa maana hiyo sasa ikatulazimu tuje wenyewe ngazi ya wilaya tuwasikilize. Sasa mimi ndiye nitakaye kuwa mwenyekiti wa kikao hiki. Naomba nitumie fursa hii, niruhusu nikae kidogo ili niweze kuwaongoza wote mpate nafasi ya kuzungumza, tukianza na wale wanaolalamika.
Kwa mazingira ya kwetu kwa kweli baba sio salama. Nikianza mimi na mji wangu mimi mwenyewe, tayari nyumba yangu tayari imesha crack. Alafu pia labda nilikuwa natamani kwamba labda watusaidie watufungue kwamba labda kwa mazingira haya, kwa mimi kama mimi ingekuwa labda hao wachimbaji wametangulia alafu mimi nimewakuta, ilikuwa ni haki yao. Lakini pia wametukuta baba. Sasa sijui hilo mnatusaidiaje. Alafu pia nitaomba muongozo kwamba wachimbaji na sisi tunaokaa hayo maeneo inatakiwa iwe ni mita ngapi?
Nyumba nilipojenga pale, kabla sijanunua uwanja, nilinunua kiwanja kwa mwenzangu akanikatia. Baada ya kununua kile kiwanja, nilimwita mwenyekiti wa kitongoji na balozi. Akaja na document ya serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi kununua kiwanja, huwezi kuchangia serikali. Nikatoa pesa mimi pale, ikatiwa sahihi pale ya balozi na kitongoji. Ndipo nikaanza kujenga pale. Nimejenga nyumba, nimeanza biashara yangu na duka la dawa pale na kuna chumba kingine nashona nguo za kawaida. Hawa wananchi wa kuchimba wakaja wakaanza kuchimba. Lakini walivyoelekeza hakuwa sio wenye kuelewa. Mwezi wa 4 tukaandika barua tukampeleka RMO, majibu hayakupatikana. Mwezi wa 5 tukampelekea mwenye mkuu wa wilaya mwenyewe, majibu nikaongea naye, nikapata namba ya simu nikaongea naye, nikamueleza jinsi ilivyokuwa. Cha ajabu majibu sema kama yakija au viongozi akija kurudisha mrejesho huku nyuma, wanasema kwamba wenyewe wana haki zaidi sababu sehemu yoyote ilipo na madini wanachimba. Hatujakataa wenyewe wasichimbe, wachimbe. Wawe huru. Lakini sisi wenyewe wametukuta, basi watubadilishie maisha mengine afu waendelee kuchimba. Sisi tunatoa leseni serikalini. Sawa, unatoa serikalini mchimbaji wewe. Mimi je?
Watu tukiwaambia, mtu anakwambia nyie nendeni mnakojua nyie. Tunaendelea kufanya kazi. Nendeni sehemu yoyote mnayoenda, ile tunaendelea kufanya kazi. Na maana watu wanafanya kazi kwa kutukomoa sisi kwa sababu tupo hali ya chini. Hatuna kitu kwa sababu yeye Mungu amembariki ana kitu. Anataka sisi atuue sisi, ndio maana yake.
Nadhani miaka iliyopita vile visima vya tonela havikuwa na mchimbaji yoyote na vilikuwa vinajitegemea. Ila mkuu wa wilaya, kama hao wanaochimba walifaa wakutane na sisi wenyeji ili tukae tuzungumze, kama tumeridhika tuwe pamoja, lakini wanajichukulia maamuzi yao.
Wapo watu kweli wametoka huko wakatafuta maeneo pale, wakawakuta wakazi, akaja labda kwenye nyumba ya mamangu pale, mama wa watu hachimbi, Akaamua kutengeneza shimo hapo nje kwake, akachimba. Alafu mama anamwambia, kwa nini unachimba shimo nje kwangu? Anamwambia, utaniambia nini? Mimi nina leseni, nenda popote unapojua. Hilo kundi pia lipo. Sasa nilitoa ruhusa ya wale walalamikaji. Nataka nirudie tena mara tatu. Narudia tena, mtu mwingine anayelalamika juu ya changamoto ya lile eneo mara ya kwanza. Mheshimiwa Balozi, karibu.
Waziri wake wa kuchimba hapa, nyumba yake hii, na kila hili duara nyumba yake hii, wameshaelewana na yule mchimbaji. Yeye kamtafuta mchimbaji, pangu pana mwamba, naomba tuchimbe. Kwa hiyo hapo ambao wanalalamika sasa ni wale ambao si wakazi wa pale waliozunguka zile duara, ni wale ambao wako nyumba ya pili au ya tatu ndio wanaolalamika. Lakini wale walioyazunguka yale maduara, wale wakazi, wale hawana shida kwa sababu walishaelewana na wachimbaji.
Ambayo tuliafikiana, kwanza kikubwa ni usalama, kuangalia usalama wa eneo husika. La pili, tulikubaliana kwa wale ambao wapo kwenye eneo hilo, mtu yeyote asifanye kazi bila maridhiano na jirani, na ilifanyika. Walioingia share wameingia, lakini kuna ambao walikubali kuwa bwana, mimi nahitaji kuondoka. Kwa mfano mimi mpaka sasa hivi nimeshahamisha watu watatu kutokana na kikao kile. Jirani yangu huyu anasema ukuta, alilalamika. Baada ya kulalamika tukamuuliza, lipi unalohitaji hapa lifanyike? Hata angesema kuhamishwa tungekubali, lakini alichoniambia, aliniambia nijengee ukuta ututenganishe, mimi niwe huku, wewe ubaki huku. Nimejenga ukuta upo pale. Kwa hiyo eneo hilo ninalofanyia kazi kwa sehemu kubwa wanaonizunguka watatu tuko nao share, lakini wawili nimewahamisha kwa kuwajengea kwa makubaliano, ambao makubaliano tumeandikishiana ofisi ya mtendaji. Ilikuwa pia ni upande wa milipuko, muda wa kulipua, na tukakubaliana pale muda wa kulipua ni kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Baada ya hapo hamna ruhusa ya kulipua, tutakuja kulipua saa 7 mpaka saa 8. Baada ya hapo hakuna ruhusa ya kulipua, tutalipua saa 11 mpaka 12 mwisho. Na ndivyo inavyotekelezwa. Na kabla ya kulipua lazima kengele igongwe. Na sisi wenyewe tukawekeana sheria kwa anayefanya tofauti na hapo anapigwa faini. Kwa mfano anayechoronga na kulipua nje ya huo muda tuliopatana.
Mazungumzo yanayoendelea hayawezi kuisha yote siku moja. Nilitamani wanaokuwa hawajaridhika mazungumzo yaendelee, lakini yaendelee wakiwa wana amani ya moyo na wakitamani kufanya vitu ambavyo vinakuwa vinawezekana pande zote mbili. Mfano, unakwenda kumkuta mtu ana nyumba ya milioni 2, anataka milioni 30. Kwa dhana tu ya kufikiri kwamba anayechimba hapa atapata milioni 200. Singekuwa dhahabu ni nyepesi hivyo tusingeishi maisha haya. Naamini hivyo. Na tunalazimika kufanya kwa sababu ni shughuli yetu. Tuko na RMO hapo, naamini ukienda mkuu wetu pale ukaangalia rekodi la wachimbaji wanaofilisika ni wengi kuliko wanaofanikiwa. Na wengi tunafanya kazi kwa kutegemea mikopo. Benki zinatubeba. Kwa hiyo unaonekana bado tunapambana kwa imani ya kufikiri huenda nimekosa leo nitapata kesho. Kwa nataka niombe tu ndugu zangu wapendwa, tushirikiane, ndo mkate. Yaani mfano kuna dada mmoja ameniambia nina duka la dawa, nina nini. Wanaochimba wakipata malaria ndio tunanunua kwake, tunawatibu, maisha yanakwenda. Kwa tunategemeana kwa staili hiyo. Umeona? Anashona nguo za wachimbaji zikichanika tunashona, tunarudi kazini. Maisha yanakwenda. Kwa tuangalie uchumi wa sasa unategemea nini? Na yamkini amekuja kufungua biashara hapa, anaamini kuna watu nitakaowauzia. Hawa wanaowauzia wanategemea nini? Hatuna mashamba.
Tena sana, maana umekuja kutatua matatizo ya wananchi.
Wachimbaji na wakazi, matatizo ya watu wawili, wote ni watu wako. Niende tu kwenye hoja ya msingi. Mimi nashukuru nimewapa nafasi wale waliotangulia ambao walikuwa walalamikaji wote, kila mmoja tumesikia, lakini bado umetupa na nafasi sisi wachimbaji. Binafsi mimi naomba nikupongeze sana. Ni hekima na busara inayotakiwa itokee, kwa sababu kwenye maeneo yoyote yanayotoa riziki lazima mgogoro ujitokeze, lazima. Ni hekima na busara inayotakiwa itumike pale ili pande zozote zisiathirike. Sasa hoja yangu ya msingi, mimi nitaka niongee mawili tu. La kwanza, sisi wachimbaji wadogo, yale maeneo ya uchimbaji, cha kwanza kabisa namba moja, tunajitahidi kuhakikisha usalama upo wa kutosha. Moja hapo, kama kuna swali moja ulikuwa unamuuliza mama moja hapa, kwenye kila anayechimba tumekubaliana pale kwenye mlango tunaziba, unakuwa umeweka mlango kabisa, na labda kama kuna utekelezaji mapungufu madogo, hili ndio tutakazia. Lakini la pili ambalo naomba niliongee hapa, ingeleta picha moja nzuri, kwa sababu ya machimbo sasa yote ipo kimachimbo. Ningeomba kama itakupendeza kwenye ofisi yako itakuwa imekaa vizuri. Walalamikaji tumewaona wako wengi, na huko nyuma tushakaa vikao, na kwa sababu mbele tunaendelea kuibuka mambo yanaibuka, ningeomba katika maamuzi yako kama itakupendeza utupe nafasi hata ya siku kadhaa, tukae sisi wachimbaji, kwa sababu nia ni 200 300, tukae sisi wachimbaji pamoja na walalamikaji, tutuangalie matatizo yetu yako wapi, kutushindwa ndio tukuletee moja kwa moja mezani kwamba 1 2 3, kwa sababu nia na madhumuni ni kupata 200 300, maisha yaendelee, alafu pia wilaya yako iendelee kuhakikisha inapata makusanyo mazuri kutoka kwenye uchimbaji, itatuletea impact. Lakini tukiendelea kubishana hapa kila mmoja na maono yake, bado hatutafika.
Vile viwanja waliojenga hawakupewa bure, walipewa na serikali, na serikali inajua pale tuna watu wangapi kwa mujibu wa sheria za nini, za ardhi. Afisa ardhi aende akafanye utafiti wa kutosha. Kuna viwanja 15 pale. Huyu kiwanja chake alipata lini? Yule alipata lini? Hawa wachimbaji walikuja lini? Tupate ripoti ya watu wa nini, wa ardhi ije mezani. Tupate ripoti ya ndugu yangu huyu. Lakini wapo watu wa mazingira. Makundi hayo matatu wafanye utafiti wa uharibifu wa mazingira, watushauri kwamba tumeona 1, 2, 3. Baada ya hapo sasa tutakaa mezani, tutajua aha, wako 15. Kati ya hawa 15, hawa 10 wao wako tayari kufanya kazi na nani? Sisi serikali tunataka pesa. Wako tayari kufanya kazi na nani? Na hawa wawekezaji. Kama wako tayari kufanya, sasa serikali tunaangalia hivi usalama ukoje. Na naongeza lingine, watu ambao wanahusika na ustawi wa jamii watatueleza kitaalamu kabisa kwamba mazingira haya, mtu mwenye mtoto wa miaka 6, 3, 4 anaweza akaishi katika mazingira gani. Sasa mimi naamini hizi ripoti 4 zikija mezani zote zitatupa mwanga wa kufanya maamuzi. Na mimi nataka niwaambie, nia hatuko tayari kukosa mapato, lakini si mapato tu. Hii timu yote hii inategemea ajira pale. Hata kama walalamikaji ni wachache, lakini nao wana haki kama wananchi. Na ndio maana leo tuko hapa tunajadili kwa pamoja, kwa sababu walilalamika. Kwa lazima haki zote tuzilinde. Sasa toa siku 7. RMO, mkuu wa idara ya ustawi wa jamii, mkuu wa idara ya mazingira, mkuu wa idara ya ardhi, wote hao kupitia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Hiyo timu ianze kazi kesho asubuhi. Hiyo ripoti niipate ndani ya siku 7 kuanzia tarehe ya kesho. Ndani ya siku 7 kuanzia tarehe ya kesho. Baada ya siku 7, nadhani kabla ya tarehe 1 mwezi huu tutakuja hapa tukiwa tumejiridhisha vya kutosha, ili kila mmoja apate haki yake. Ambaye ana leseni anachimba pale, leseni tulimpa sisi, hana makosa. Tutambaini kama ana makosa, kama hakufanya kama alivyofanya mwenyekiti, kukaa na wale watu na Tengenezea compensation. Lakini mwisho mnaweza mkajiuliza kwamba kama mwenyekiti yeye yuko tayari kumhamisha mtu ili zoezi la machimbo liendelee, ni swala la kufanya mahesabu kwamba hapa tuna madini ya kutosha hapa chini, tuna watu wangapi wenye changamoto. Tunaweza tukafuata njia aliyoifanya nani mwenyekiti kwa kukubaliana, lakini pia kwa kuzingatia ripoti tutakayoipata kutoka kwenye vyombo vyetu. Sasa mnaposhughulikia mgogoro, ili mtoke na suluhisho la moja kwa moja, na kwenye hayo yote na washauri pia muwaingeji makundi yote, makundi ya walalamikaji, makundi ya wachimbaji, viongozi wa serikali ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, lakini mwisho mzingatie pia utaalamu wenu. Kuanzia leo hivi ninavyozungumza, tupishe hizi siku 7 za hii timu yangu kufanya kazi zake. Nimesitisha kwa muda wa siku 7 shughuli zozote zinazoendelea za uchimbaji wa madini ya dhahabu kwenye eneo lile, mara baada ya kupokea ripoti kutoka kwenye hivi vyombo nilivyovitaja. Kabla ya tarehe 30 tutakuja, tutafanya mkutano kama huu na tutafanya maamuzi, na timu yangu hii itawahusisha viongozi wenu wa wachimbaji, lakini pia na wale viongozi wa walalamikaji, lakini pia na viongozi wote wa serikali na chama kwenye eneo hili. Lengo letu tutakapokuja kutoa maamuzi, tutatoa maamuzi na kila mmoja atayafurahia maamuzi hayo ya serikali, kwa sababu sisi serikali pia tuna interest kubwa na ninyi, kwa sababu ninyi ndio mnaotufanya tukusanye mapato, lakini wakati huo huo pia tuna wajibu wa kuwalinda watoto, lakini pia na kuwalinda wananchi wa Saza, wananchi wa Songwe na Watanzania kwa ujumla. Baada ya maneno hayo, mimi ni washukuru na nawaomba tutoke hapa tukiwa wamoja, na uongozi wa kata, uongozi wa tarafa, na waagiza simamieni hili katazo la serikali mpaka kabla ya tarehe 30 tutakapokutana hapa. Sasa tutatoa njia ya nini kinachopaswa kuendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.